Tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023 ilikuwa siku sawia na ya leo tarehe 18 mwezi wa 9, ikiwa ndiyo siku ya kwanza ya usajili wa wanafunzi chuoni Kibabii, ambapo zoezi la usajili linatarajiwa kutamatika juma hili. Hafla ambayo imeanza saa za asubuhi, huku idadi ya wanafunzi ikionekana kuongezeka kila mwaka. Wanafunzi zaidi ya 3,000 wanatarajiwa kusajiliwa katika chuo hiki, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ikilinganishwa na usajili uliofanyika miaka ya kiakademia iliyopita. Kufikia mnamo saa 8, zaidi ya wanafunzi 800 walikuwa wamewasili katika chuo hiki. Mwaka wa kiakademia wa 2022-2023 ukiwa na idadi ndogo ukilinganishwa na ule mwaka wa 2023-2024, taswira ya magari ikiwapa wengi sura kamili idadi ya wanafunzi ambao wamezuru katika chuo hiki. Wanafunzi wa mwaka wa kiakademia wa 2023-2024 wanatarajiwa kujiunga na vitivo mbalimbali ikiwemo kitivo cha sanaa na sayansi ya jamii, shule ya ualimu, utabibu, biashara, kilimo na shule nyingine zaidi, bila kusahau taaluma za kiufundi. Mwenyekiti wa muungano wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii, Dennis Baraka, ameelezea jinsi muungano huo ulivyojitayarisha katika suala zima la usajili ili kukimu idadi kubwa ya wanafunzi inayotarajiwa.
Siku ya leo ni siku ya usajili wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Tulikuwa na kuchelewesha kidogo kwa shughuli hii kwa sababu ya the new funding model na shughuli kama hizo. Kwa hivyo leo tarehe 18 tumetunukiwa kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Tumejiandaa kama SOCU.
Kauli ambayo imeungwa mkono na katibu mkuu wa muungano huo Patrick Chelule pamoja na kiongozi mwenza Daudi Gikonyo Njuguna anayewakilisha kutoka shule ya utabibu.
It's good because we have admitted quite a large number. Until now, we have registered around 1,000 students since in the morning, and we're expecting up to 3,500 students to be registered by the end of this week.
Freshmen to this great institution. And overall, I just want to say is that I want to welcome them, and to our expectation, they have shown to appear in a great number here in the university. And
Nikiripotia Kibu TV, jina langu ni Samson Nyamawi Mwazua.